Wakazi wa mtaa wa Maendeleo, kata ya Iyunga hapa jijini Mbeya, wamelalamikia kitendo kinachodaiwa kufanywa na serikali ya mtaa cha kukata mahindi yao yaliyopo mashambani bila kuwapa taarifa yeyote kwa madai ya kukiuka sheria ndogo ndogo za jiji. Wakizungumza, wananchi hao wamesema kitendo cha kukatwa mahindi yao kimefanyika usiku wa kuamkia Februari 7, ambapo wamekuta mazao yao yakiwa chini bila kupewa taarifa. Hivyo wameiomba serikali kuingilia kati na kuangalia hasara walioipata wananchi hao kulingana na kuhudumia mazao yao yakiwa mashambani. Kutokana na malalamiko hayo, mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Juma Zuberi Homera ameingilia kati swala hilo kwa kuwataka wale wote waliohusika kuharibu mazao hayo kuchukuliwa hatua, huku akimwagiza mkuu wa wilaya ya Mbeya Mheshimiwa Beno Malisa kushughulikia swala hilo kwa ukaribu. Kutoka hapa Mbeya, hii ni Wasafi Media, nami ni Enoch Kifumbo.
Tumeumia. Tunafanya kazi hapa, tumeweka mbolea, tumeweka mbegu, tumeweka nguvu zetu, alafu the end of the day mtu anafyeka tu for nothing. Kama serikali wangetuhurumia basi wangesubiri hata wakati hatujapanda, wakatutangazia hatujapanda. Leo hii tumepanda mahindi yamefika stage yanatoa mbelewele, unakuja kufyeka mahindi shambani kabisa. Chakula ni cha watoto. Debe la mahindi sokoni saizi ni shilingi 20,000 mpaka 22. Sisi tunapeleka wapi watoto wetu?
Na hata kama walitoa labda mabango kwamba bwana, hivi vitu vitafanyika, basi tungeshaambiwa mapema kabla hatujapanda kwamba bwana, wale wote ambao wana open space kama hizi wasifanye shughuli zozote, kwa sababu hilo eneo serikali inahitaji vitu kama hivyo.
Eneo hilo ni eneo la TAZARA, lakini pia ni eneo ambalo TAZARA huwa wanatoa vibali vya kufanya kilimo kwa wananchi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine maeneo haya yamepandwa mahindi na wananchi ambao wametumia nguvu yao kubwa kupanda mahindi, na baada ya kupanda hayo mahindi, kwa kweli ni sheria ndogo ndogo za jiji la Mbeya ni kwamba hutakiwi kupanda mahindi kwenye mji, kwa maana ya kwamba kuzuia changamoto za wezi, majangili, majambazi na kadhalika kuweza kujificha kwenye maeneo hayo, hasa hasa wezi na vibaka. Kwa hiyo wananchi baadhi wamechukua sheria mkononi kwenda kufyeka hayo mahindi. Sasa kwa namna moja au nyingine, hiki sio kitendo cha kiungwana. Kama mkuu wa mkoa kwanza na laani vikali tukio kama hilo, hata kama amevunja sheria, amepanda mahindi eneo la jiji, lakini haikupaswa akafyekewe mahindi yake. Kwa hiyo kwanza litakiwa huyu mtu avumiliwe mpaka avune mahindi yake, baada ya hapo ndipo aweze kumchukulia hatua. Lakini la pili ni swala ambalo unapofyeka mahindi yake maanake unamtia umaskini, kitu ambacho kama viongozi na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hatuwezi tukavumilia jambo hilo. Hivyo basi natoa maelekezo maalum kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya aende eneo la tukio mara moja. Baada ya kufika hapo tuweze kubaini watu walioharibikiwa kwenye tukio hilo. Baada ya hapo haki zao ziweze kutendeka. Aliyesababisha uharibifu wa ukataji wa mahindi hayo ndio atakayelipa gharama zote za mahindi ambayo yamefyekwa. Hatuhitaji sana kutengeneza taharuki zisizokuwa na sababu. Mahindi yamepandwa, mwisho ni siku 90 tu. Angeweza kuvumilia akavuna mahindi yake, baada ya hapo akaelimishwa asirudie tena kupanda mahindi kwenye maeneo ambayo ya miji. Lakini kwa tukio ambalo limejitokeza, hatuko tayari kuvumilia na nakemea vikali. Niombe sana viongozi, wawe viongozi wa mitaa, wawe viongozi wa kata, muda wa kuwakemea wananchi kuto kupanda mahindi ni mwezi ule wa 12 au wa 11 ambao ndio muda wa kuandaa shamba. Sasa unamwacha apande, aweke mbegu zake, aoteshe, atie mbolea, anasubiri kuvuna, wewe unaenda kufyeka mahindi, kitu ambacho siwezi kukivumilia kama mkuu wa mkoa.